Mchezo umemalizika na mmesimamisha mnara leo wa 5G. Siri ya mchezo huu ilikuwa nini?
Kwanza tunashukuru uongozi wa Yanga kusajilia wachezaji wenye akili wadogo wadogo wanaokimbia. Tunashukuru sana Yanga viongozi. Kwa kifupi ni mwendo wa 5-5. Timu yoyote itakuja yoyote ile inapigwa 5. Kuna timu ya Kariakoo 5. Wewe Mamelodi Sundowns. Kuanzia sasa hivi mwambieni kafu wasiwapange na nyinyi. Mkinipanga na nyinyi nawapiga 5 hapa Mamelodi Sundowns wakija hapa. Kwa kifupi tuna furaha, tuna enjoy. Huyu hapa mpira anaocheza huyu Pacome ni salamu kwa Mayele kwamba kuna namba wewe ulitoka imekuja namba nyingine ni hatari Pacome. Mpaka mimi naweka Pacome mzee na miaka 79 na maana nimemkubali. Pacome. Pacome. Zuzua. Hii Zuzua unaijua? Unamkumbuka Ronaldo Dreamer kipindi kile ya staff. Ndio inataka kuendelea lakini Pacome kazidi kidogo. Engineer huyu mtu sika mtoa wapi? Kwa hiyo tumpigie engineer makofi. Yeah. Ndugu mwandishi wa habari, kuna okra. Hii namba inaweka hapa. Sio mtafikiri mpira unakataa kupiga pasi. Hiyo. Paki. Oh Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Oya, kuna Nondo Mwamnyeto, mtoto wa Kitanga huyu sio katokea wapi? Hata radi ikija inazuia. Injini kazi ya engineer hiyo. Kwa mama kuna Aziz Ki. Watu wa Simba wajue kuwa limguu limoja la Aziz Ki la kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Sasa nataka niwaambieni wana Yanga. Huo ni ukweli. Kila mwana Yanga kuanzia sasa hivi tafuteni hela weka kwenye mfuko kama miezi miwili mitatu. Baada ya kuchukua kombe la klabu bingwa tuweke Jangwani, kila mtu ale anachokitaka. Mr. Yanga watoto wazuri. Tunaweza kukaa pale jukwani anakula jojo, alafu hapa Mamelodi hapa swaka sunta pangwa na Mamelodi akuita akanifunga mimi.
Kwa hiyo akija Mamelodi hapa hatoki.
Anakufa zaidi ya 4 5. Na mwambieni bosi wake timu yako inafungwa. Hii ndio Yanga, ndugu mwandishi wa habari. Ndio maana kila siku nasemaje, unaweza ukawa na mtu wako atakuuzi, lakini ndio Yanga Africa tuuzi. Tuna enjoy watu, tuna makausha damu, tunadaiwa mikopo, tunadaiwa mahela, lakini ndio Yanga Africa inatufurahisha kidogo tu kwenye bando na unaanza kuangalia, unakwenda Wakome, Pacome, unaanza kufurahi ndugu mwandishi.
Hii ni salamu kuelekea mechi yenu dhidi ya Geita Gold.
Geita anamwambia kwamba 5 zinamhusu, aje na kombe. Sisi ni 5. 5. Unajua tumeanzia wapi? Tumemfungua nani huyo wa Kariakoo. Sasa mzunguko wa kwanza alikuwa yeye ni mgeni na mapanga na marungu. Nikayakwepa mapanga kama Bruce Lee, Jet Li, nikamweka 5. Sasa mzunguko wa pili, nawaambieni ukweli wana Simba, nunueni vitambaa mapema mwezi wa 4 vya kufuta machozi, mnapigwa goli 7.
Hii watu wamekuwa wanasema kuwa nyie na EF kuwa mnaubia, kwa hiyo hii imepelekea paka kushinda goli 5.
IF mzunguko wa kwanza alitumia utawile tu kidogo, kanibatisha afu kavimba. Sasa mawili ndo ya kule, nimekuja kuongeza matatu ya hapa. Na nawaambieni wana Yanga kuanzia sasa hivi nisikizeni mimi, EF mpaka kiama hata nifunga tena. Naongea kama Baba Rabiati. Hakuna tena.
Unakumbuka kule Mbalali umeenda unakufa goli 2-1, goli 2-1 na sasa hivi wametoka wamehamia Singida.
Sisi ya nyuma tushaga yafuta, tunakuja yajayo. Yanga ya sasa hivi, ndio maana kila siku nasema, kwanza kila mtu anaovaa jezi ya Yanga ajue na manuksi yanatoka mwilini. Ukivaa jezi ya Simba unaingiza nuksi mwilini. Hii ndio Yanga. Ndugu mwandishi wa habari, ukiongelea Yanga vizuri unakula maisha. Mimi hapa mnavyoniona, kuna watu sitaki wataja, wamesema tusitaje majina, wananipa mahera mpaka yani wananipa mpaka majezi, nawafurahisha watu kwa ajili ya da Yanga Africa. Shangilieni da Yanga Africa kwa mapenzi, utakula maisha. Tumpigieni makofi engineer.
Performance ya Diarra unazungumziaje?
Diarra mmoja ni sawa na makipa watatu wa Simba. Diarra huyu mmoja ni sawa na makipa watatu wa Simba. Sio kama nielewa hapo. Sasa nataka nitoe salamu kwa William. William, kesho nakufa na Singida na kubomoa. Kesho nakufa.
William, umesikia hii kuwa Diarra mmoja ni sawa na makipa watatu wa Simba, hii ikoje?
Huyu ndio shetani pekee Tanzania ambaye anamwabudu Mungu naye. Mimi kwa upande wangu mechi ilikuwa nzuri sana, lakini tokea awali nilisema kwamba wanapogombana ndugu, sisi tunatakiwa tushike jembe tukalime. EF na Yanga sasa hivi ni ndugu. Umeona hata mechi waliocheza wamecheza mechi ya kindugu ndugu sana. Unaona kabisa kuna nafasi ambao walikuwa wanafika EF wanaweza kufunga goli, walikuwa wanaweza kufunga kabisa goli, lakini unaona mipira hawapigi mipira mizuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ndugu wamegombana, ziumiwazo ni nyasi. Unajua nilisema shamba la Bwana Eli, ng'ombe wa Bwana Eli. Kwa hiyo mbuzi wa Bwana Eli kala manyasi ya Bwana Eli. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu ndo tumeumia. Msiba sisi tulikuja kama kuomboleza msiba, lakini msiba umeisha, kwa hiyo sisi tunarudi kwenda kufanya matanga. Naam.
Mwandishi, naona kwamba mnazunguka mbuyu wakati mweze kukumbatia. Yaani kama ni ndugu Yaani kama ni ndugu tunao wengi, kwa sababu ukianza kuhesabu watu waliokula tano ni wengi. Kwa sasa hao tano waliokula wote ni ndugu zetu. Kwa sasa kama wao ni ndugu zetu, sisi tuna kawimbo kamoja ni katamu sana. Nalinga kamze mpili Yanga na watu. Unajua? Azamu ana nizamu amemshika chuchu mai wetu.
Kwa hiyo Azamu ana nidhamu kamshika chuchu mai.
Alimshika chuchu mai wetu kule wapi, kule Mwanza. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba sisi tunasema tunaendeleza dozi. Hii hapa ni salamu. Hiki kipigo cha EF sio cha kwake, ameingilia msiba mbosso wake.
Kilikuwa cha nani?
Yaani hiki kuna mtu wake yupo, atakuja kukamatika tu.
Na mkitoka hapo mnaenda kucheza na Geita Gold, hii ni salamu.
Sasa unaposema salamu, salamu sisi tulishazitoa mara nyingi. Kwa hiyo sasa wao ndo waseme kwamba sisi tunaenda kwa Yanga, tunaenda kujipangaje? Tunaenda kuzuia hizo goli tano zisiingie, ila kufungwa najua wanafungwa. Ila je, wanataka kwamba hizo goli tano zitaingia au tutafungwa zaidi? Kwa sababu Yanga ya sasa hivi ukimkaba mchezaji mmoja ishakula kwako. Sasa hivi tuna watoto ambao kwamba yani ukimkaba Aziz Ki anakufunga nani Pacome. Ukimkaba Pacome anakufunga Msonda. Ukimkaba Msonda anakufunga Max. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tuna wachezaji ambao kila mmoja anafunga. Sisi hatuna timu ambayo tunamtegemea mchezaji mmoja kwa ajili ya kufunga. Huyo Jobe, huyo Fred, huyo sijui nani. Waseme hivi mechi ya tarehe 8 mwezi wa 4 wasiwapange. Watakuja kunani kupata lawama ambazo haziwahusu. Wawaachie wao timu yao.
Neno moja kwa wanayanga sasa.
Kwa wanayanga mimi nawaambia kwamba kitu kimoja, kwamba kama wewe ni mwanayanga kweli kweli kisawasawa, kama ni mwanayanga kisawasawa na burudani unaipata kutoka kwa Yanga Africa Sports Club, kwamba kata kadi ya wanachama, ulipie kadi yako. Kama una kadi ulipie kadi yako ili uendelee kuenjoy. Kadi yako ndio inamleta mchezaji na kadi yako ndio haimuondoi mchezaji ambao ni mzuri hapa.
Okay, asante.
Amina, amina.